Vipi kiongozi? Shida nini? Nakuja. Eh?
Ah, vipi? Nini tena?
Ndio alikuwa sawa sasa hivi tu. Sijaelewa shida ni nini.
Vipi, mko mshazungumza chochote?
Tumeongea mambo mengi sana. Ila kiufupi tajiri amenyooka.
Mbona anaonekana kama ana changamoto hivi?
Sijajua. Mimi nadhani tumsubirie tu.
Mbona amechukua muda kurudi? Hem, jaribu kumpigia simu tu.
Basi mbona hapatikani?
Hapatikani?
Eh, kabisa. Yaani simu inakata hapa, wewe ni hapatikani kidogo.
Nafikiri kama mlikuwa mshazungumza basi atatutafuta.
Basi mimi naona hamna shida, ngoja tu. Kwa sababu mawasiliano yao tutampigia sasa.
Maana amechukua muda, tukisema tunamsubiri mtu mpaka sasa hivi lisaa linakata sasa hajarudi, si tuko hapa.
Basi tuondoke.
Twende tu, atatupigia simu.
Sawa.
Yeah.
Nataka chenchi.
Sasa ndio utaratibu gani wa kuomba change? Yaani unataka change sio unaomba. Umefika hata kunisalimia hujanisalimia, unataka change au sio?
Bado maneno mengi. Kama unanipa nipe, kama hutaki potea.
Okay, sina change, chukua hela yako.
Oya mapenzi. Ndio chukue change huko.
Afadhali.
Unataka change ya shilingi ngapi? 10,000 sio? Da, jua lote hili unatembeza Msimbazi kama hivi. Baridi, subiri mimi nikupe change hapo. Sema sikilizia, kuna mwanangu anakuja na change hapa, kila kitu kitakaa sawa. Kaa hapo hivi.
Sasa mbona umeweka mfukoni?
Mambo gani vipi? Nakwambia sikilizia, kuna mwanangu anakuja na change, pesa yako unapata sasa.
Nisikilizie kivipi? Na wakati nimekupa wewe nipe chenchi.
Unaanza kujisahau, unachamba umbea sasa. Au vipi? Mamchumba usichekelewe hapo ni nimekwambia kuna mwanangu anakuja na change. Kwa hiyo hela mimi nimefanya kuhifadhia. Msikilizie mwanangu aje, tugee change uende na mishe zako. Kama vipi pumzika kwanza hapa.
Kwani mimi hela nimempa mwanao nimekupa wewe?
Anaanza kulomewa uni sasa.
Bwana naomba hela yangu kama unataka kunipa chenchi, mnisikie.
Wewe mweji chenge kwanza, usinipandishe sauti.
Sasa jichenge kivipi bila hela yangu?
Wewe umenipa hela vipi? Wewe mbona sikuelewi, unanichanganyia mafaili, ondoka.
Basi nipe hela yangu.
Nitakupiga mijabali nione mbaya unajua.
Sio nipige sasa mijabali kivipi, nipe hela yangu.
Oya wewe mchumba ondoka, nimekuelekeza.
Nipige, nataka hela yangu. Wewe vipi?
Oya oya oya. Sasa michezo gani unamletea mtoto wake?
Vipi vipi babu, mbona wewe sikuelewi? Michongo hauna ingia vipi sasa?
Hata kama uko una change usingemwacha na hela yake rafiki yangu.
Change vipi? Yaani unaongelea kuhusu nini sasa? Hebu nyoka, mko kama mwanambo taarabu nyingi, hebu nyoka.
Maisha mengine sio kuwaletea kike hizo mwanangu. Hujui hela ameitoa wapi bwana. Hata kwani kumfanyia kitu kama hicho. Hebu mpe hela yake aondoke bwana.
Msikie huyu. Wewe umeona kama ananipa hiyo hela?
Wasikia? Mwenyewe huu ninaweza vile vile mshikaji wangu.
Au vipi?
Hebu sikia, mpe hela yake mwanangu, mambo yaseme.
Wewe nimekuelekeza mimi pesa sina, wewe unanipa mimi hela wewe.
Ndiyo nimekupa.
Mimi kama sielewi, wewe pita kwanza huku. Mbona sielewi?
Hebu tulia mwanangu. Kwa hela unampa umpa.
Wewe nimekwambia hiyo pesa sina.
Wewe nitakuzingua ujue. Wewe anaweza nikakufanya kitu kibaya sasa hivi.
Utakavyo mimi nataka mwanetu, fanya.
Wasikia, mpe hela yake. Unampa umpa.
Simpi pesa.
Wewe nitakuzingua. Hebu mpe hela yake.
Wewe nimekwambia pesa sina.
Sitaki kuongea sana, mpe hela yake.
Acha tarabu.
Unataka ngumi si ndio? Subiri. Chukua hela yako, mimi nitamalizana naye. Ondoka. Hivi wewe mtu gani unaga shukrani katika maisha yako?
Kwani mimi nimekuomba msaada wako wewe? Shobo zako?
Nilikwambia unisaidie?
Njoo. Njoo. Njoo.
Oa vipi mwanetu? Yeye mshikaji vipi mshamba moto ya shamba kijiweni au nyungu au askari au?
Kwa nyumba wapi mwanangu, ile mshikaji sikaniletea michongo ya tamaa mshikaji wangu. Mimi nilikuwa kati huko, simeelewa vizuri.
Yeah.
Nimekutana na mchumba wangu kanikinda 10,000. Sasa mshikaji kaingiza michongo ya tamaa, simeelewa.
Yeah.
Hii dakika za mwisho hii jamaa sinivae sasa hivi hapa kuja kusema kwamba mchumba wake, simeelewa. Kwa hiyo tukaitiana noma kidogo, nimempikiza kidogo si akaja.
Sema baridi mwanetu umetisha. Sema nini? Ulipozingua kumkimbia mshamba mtoto mdogo kama yule muuza nyanya unamkimbiaje mwanetu?
Yule mwamba alikuwa na kikosi kule, ndio maana nikachola. Mimi ningekimbia mtoto mdogo kama yule pale. Kwa alikuwa taji mwanangu, sio mtu mmoja.
Sasa mbona kaja peke yake?
Yule ana kikosi yule.
Ndio waje huku.
Sasa sikia, kama vipi wale pale tunawatafuta afu bado poa.
Kwa nyumba yenyewe hapo. Wamerudi tena.
Wewe uko sawa?
Wewe unaonaje?
Niache kuwa hivyo bwana. Yaani una matatizo afu bado unataka kiburi.
Kwani matatizo yangu yanakuhusu nini wewe?
Mwache ujinga bwana, nyanyuka tuondoke. Nyanyuka.
Hapana!
Hivi kweli ni ndoto ama ni kweli? Saa 9.
Nashindwa kuelewa ni kipi hasa kinaendelea kati ya mama pamoja na Ken, kwa sababu ni watu ambao hawaelewani kabisa. Ken huwezi kumwambia chochote kuhusu mama akuelewe. Hata mama mwenyewe kipindi alipokuwa anaumwa ndipo alipokuwa anaonyesha kuhitaji ukaribu na Ken, lakini kwa sasa ukimzungumzia Ken, mama anaweza akakupiga na kukupiga kabisa. Wananichanganya kabisa, nashindwa kuwaelewa kwa nini hawaelewani.
Ujue nyie Ken mnamlaumu bure tu kwa sasa. Kiufupi Ken hayuko sawa, ila mimi nilikuwa naona kama mngempa muda atakuwa sawa, kwa sababu sometimes sisi wenyewe huwa tunagombana hapa kazini. Kwa hiyo vitu kama hivyo haitakiwi mkae mkalalamika. Mimi naona tu mngemvumilia atakuwa sawa, kwa sababu vijana tunapitia mambo mengi sana. Uzuri Ken huyo naye amefika. Oa sister.
Ken, naomba tuongee. Nataka kujua kwa nini hauna maelewano mazuri na mama.
Unataka kujua?
Nataka kujua kwa nini unamchukia kiasi hicho mama.
Okay. Nifuate.